Kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 75 tuweze kujitegemea kibajeti na kupeleka huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunalipongeza Bunge, tunampongeza Mheshimiwa Spika, mawaziri pamoja na waheshimiwa wabunge kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kupitisha bajeti hii ambayo itakwenda kuleta tafsiri nzuri ya maendeleo katika kipindi cha mwaka huu wa fedha ambao Bunge limeidhinisha na kuipitisha hiyo bajeti. Lakini jambo la tatu nalopenda kuzungumza kwetu na kwenu waandishi wa habari, amani ya nchi yetu na utulivu ndio maendeleo yetu, na nyinyi mnaweza mkawa ni mashahidi. Bila amani hata humu ndani tusingekaa, bila utulivu hizi kamera zisingekuwepo, bila nchi kuwa na misingi ya amani pengine tusingekuwa tunazungumza. Sasa ni wajibu wetu kila mmoja, kila Mtanzania kuhakikisha tunalinda amani na utulivu. Lakini la pili, tuipende nchi yetu. Hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Hapa ndipo nyumbani kwetu. Kwa hiyo Watanzania watambue kwamba Tanzania hii hatuna ardhi nyingine. Mungu ametupa ardhi hii, mwenye wajibu wa kuilinda ardhi hii ni Mtanzania mwenyewe. Hakuna mgeni ataipenda nchi yetu au mwanaharakati ataipenda Tanzania tofauti na sisi Watanzania wenyewe. Hivyo kama chama tunaomba Watanzania na makundi yote tushikamane kuhakikisha upendo kwa taifa letu inakuwa ni kipaumbele chetu cha kwanza. Lakini katika majukwaa ya siasa ambayo yanahamasisha maandamano na vurugu, hasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mimi niseme maandamano huwa hayana faida. Maandamano mengi yamekuwa na hasara nyingi, yameleta vurugu nyingi ambazo wahanga ni watu wa kawaida. Huwezi kuona mtoto wa mwanasiasa yoyote au ndugu yake yoyote anapata shida katika vurugu za maandamano. Wanaopata shida ni watu wa kawaida na wengine ambao hawahusiki hata na mambo ya siasa. Sasa nitoe rai kwa wanasiasa, tuhubiri upendo, umoja, haki na mshikamano. Tusihubiri uvunjifu wa amani, kwa sababu amani inapotoweka vurugu ni kubwa. Kwa hiyo maandamano yenye viashiria vya uvunjifu wa amani tuyakatae, kama haya ambayo wenzetu wa Chadema wanataka kuyafanya. Na jambo lingine, nitoe wito kwamba vijana na Watanzania tuandamane kutafuta fedha, tuandamane kujenga uchumi, tuandamane kufanya biashara. Kama ni bodaboda, andamana kuendesha bodaboda. Kama ni mkulima, andamana kulima. Pata uchumi, peleka nyumbani, lea familia yako, wakufurahie baba kwamba tuna baba bora ambaye anatutunza vizuri. Lakini kufanya maandamano ambayo yataleta shida kwenye familia, yataleta shida kwenye taifa, maana yake hapa kuna Watanzania ambao hatuwatendei haki. Lakini maandamano yanapotokea ya uvunjifu wa amani, madhara yake kuja kuyarekebisha ni makubwa sana. Hivyo niwaombe sana na waandishi wa habari, ujumbe huu ufike kwamba tunahitaji Tanzania yenye utulivu, Tanzania yenye ujenzi wa hoja, Tanzania yenye umoja, yenye upendo, yenye mshikamano, ili shughuli ziweze kufanyika. Lakini mara zote nimekuwa nikisema na leo nitarudia tena kwamba wanaohamasisha fujo hata familia zao hazipo hapa, na wapo baadhi ya viongozi, na nyinyi mnafahamu na Watanzania wanajua kwamba familia zao zipo nje ya nchi, watoto wao wanasomeshwa bure nje ya nchi, wanapewa chakula nje ya nchi, na hao wanasiasa waliopo hapa nchini wanalipwa kwa kufanya vurugu ndani ya mataifa yetu ya Afrika. Sasa unajiuliza ni kwa maslahi ya nani? Ni maslahi binafsi, sio maslahi ya nchi yetu. Hivyo tutoe wito kwa Watanzania kwamba wazazi na walezi walinde watoto wao, waelimishe watoto wao. Vijana tujielimishe, tujue nchi inapoharibika hatuna taifa lingine. Kwa hiyo ukiona mtu hayupo nchini anachochea fujo, anakuhamasisha, maana yake amekudharau, kwa sababu inapotokea changamoto yoyote yeye hutamuona popote akileta jambo lolote au kutoa msaada wa aina yoyote, lakini watatumia matukio hayo kama mtaji wa kujijenga kisiasa. Ndio maana ninasisitiza kwamba tuandamane kujenga uchumi, tuandamane kutafuta fedha zetu, tuandamane kupenda familia zetu ili mambo yazidi kuwa mazuri. Lakini kumekuwa na kasumba hapo katikati, baadhi ya wanaharakati na wanasiasa kutengeneza ubaguzi wa wazi, na ubaguzi huu umebezi katika misingi ya dini, kabila na kanda. Waasisi wa nchi yetu kwa maana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume walikemea mambo ya ubaguzi na walisema kwamba dhambi ya ubaguzi ni kama kula nyama ya mtu, kwamba hutaacha. Sasa nitoe wito na kuwaomba Watanzania wote tusikubali kuingizwa katika mchezo wa kubaguana. Tusibaguane kwa dini zetu, tusibaguane kwa kabila zetu, tusibaguane kwa kanda zetu, lakini sisi sote tuunganishwe na Utanzania wetu, kwa sababu tukiunganishwa na utaifa wetu, maana yake hakutakuwa na ubaguzi. Tunatamani kuona leo tuna nchi ambayo Mkristo anaweza akamuoa Muislamu wakatengeneza familia. Mtu wa kutoka kusini ataenda kaskazini atapata mke, watatengeneza familia. Kabila fulani na kabila fulani wataoana, watatengeneza familia. Sasa tukiruhusu hapa katikati wanasiasa hawa ambao hawana hoja, ambao wanaegemea katika upande wa kuligawa taifa, tukawaruhusu, tutapoteza nchi. Na ili tuweze kuwa na nchi imara, lazima tuunganishwe na utaifa wetu ambao ni Utanzania. Kwa hiyo nitoe wito kwamba tusiruhusu dini zikatugawa, kabila zikatugawa, wala kanda. Tuunganishwe na Tanzania au Tanzania kama ambavyo waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume walitamani kuona, na ndiyo misingi ambayo tuko nayo mpaka leo. Kwa hili jambo nilipenda pia nilisisitize. Lakini jambo lingine nalopenda kusema kwamba Watanzania wanahitaji maendeleo. Watanzania hawahitaji vurugu. Watanzania wanahitaji